Mwenye umri wa miaka 25 amejiua kwa kujitia kitanzi katika kijiji cha Centre C, kaunti ndogo ya Nambale kule Busia. Mwanamke huyo amejitia kitanzi kwa kutumia kamba ndani ya nyumba yake asubuhi ya leo baada ya kuzozana na mumewe ambaye ni mhudumu wa bodaboda, kwa mujibu wa naibu wa chifu eneo hilo Dennis Ouma. Mwili wake umeondolewa ama umepelekwa katika umeondolewa chumbani humo na maafisa wa polisi wa Nambale ambao wameupeleka kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Busia.
Nimepata habari asubuhi kupitia kwa mkazi wa kijiji hiki Okatikoko Village, kwamba kuna msichana anaitwa Phyllis Auma amejinyonga akiwa kwa nyumba. So wakati nimekuja nikapata kweli mlango ilikuwa imefungwa akiwa amejinyonga akiwa ndani ya nyumba. Nimejaribu kufuatilia kuona ni nini ambayo imesababisha hiyo kifo chake. Nimekuja kupata kwamba wamekuwa na mzozo na bwana yake ambaye anaitwa Francis Wafula, ambaye kwa muda wamekuwa wakizozana, akienda kwao akirudi. So hata jana walikuwa na mzozo, na kwamba ilikuwa alleged kwamba bwana anakuanga na pikipiki bodaboda, kwamba bibi alichukua chumvi akamwaga kwa tangi ya pikipiki. So mzozo ni kama wajana ulikuwa cost na mambo na hiyo kushuku kwamba bibi ndiye amemwaga chumvi kwa pikipiki. Tunajua mizozo zinakuwa katika kila jamii, but sio kwamba mizozo ikiwa watu wachukue sheria mikononi. Jambo la maana, kukiwa na mizozo, familia za kina msichana za kina bwana wakae kwa pamoja, waone vile wanaweza kusuluhisha yale ambayo yako, na kama inawashinda, like kama yawa walichezea chini ya maji, hawakuweza kuripoti mambo yao, hakutaka ijulikane, na kama tungelijua tungeingilia, haingefika hiyo kiwango hiyo mizozo yao.